الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالأمانة والنصيحة وقام بهما حق القيام، وهو يقول لأمته الدين النصيحة، والصلاة والسلام على أفضل ناصح ممن تقدم عليه أو تأخر عنه لأمته الكريمة، وأفضل الأمين لتبليغ على وجه الأرض البسيط، وعلى آله وصحبه الذين بلغوا النصائح للعباد على أكمل الطريقة، صلاة وسلاما متلازمين ما أقلص كل ناصح في نصيحته الشريف، وكل داع إلى سبيل ربه بأحسن الدعوة على الموعظة المنير. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani bora wa viumbe Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika kitabu cha Tabaraka sharhi yake ambayo ni Madarijul Ula, tulikoma ubeti ya 74 75, na anasema mwenye Tabaraka: wa khudh billayli hadda nafsin wa turud anil aynaini mahbub al-ghimadi fa innal ghafilina dhawi at-tawali nadailu lilbahaimi fil ghiyadi. Anasema faqul billaili hadda nafsin watrud anil aynaini mahbub al-ghimadi fa innal ghafilina dhawi at-tawani nadhairu lilbahaimi fil ghiyadi. Chukua billaili, chukua katika nyakati za usiku, chukua hadhi ya nafsi, maana hiyo nafsi ipatie hadhi wakati wa usiku, na hadhi inayopatiwa nafsi wakati wa usiku siyo hadhi nyingine, siyo kukesha katika kumwasi, siyo kukesha katika starehe, bali ni kukesha katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kukesha katika kisimamo cha usiku ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume, wa minal layli fatahajjad nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hapo ndipo Mtume salawatullahi wasallam alipata cheo, daraja ya juu, wakati ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompatia maagizo ya kunini, ya kusimama usiku wa manane, katikati ya usiku, na kurefusha kisimamo ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisimamo ya kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtunuku Mtume daraja maqama mahmuda, daraja itakayosifiwa, daraja inayosifiwa. Maana siku hiyo tumesema ya kwamba Mtume peke yake ndiyo atapatiwa nafasi ya kushufaia wa ummati wake. Hakuna katika mitume atakayepata daraja aina hiyo. Sasa na binadamu mimi na wewe tukitaka hiyo daraja ya juu, basi kadhalika sisi tujibidishe, tujipinde katika huko kunyanyusha hizo mbavu zetu nyakati za usiku na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mengi sana ambayo sisi tunafanya, yote ni makosa Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ni wakati ya mtu kupunguza usingizi kidogo na kujilembeleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana hili swala la usiku. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpatia maagizo, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo swala ya usiku anawasisitizia ummati wake. Anasema katika hadithi, man salla ba'da al-maghrib sita rak'at adalat lahu ibadatu sanati kamila wa ka'annahu salla fi al-layl al-qadri. Mtume anasema mwenye kuswali baada ya magharibi akaswali rakaa sita, basi hizo rakaa sita alizoswali baada ya magharibi zinahesabika, atahesabiwa miongoni mwa wale ambayo abadati sana, atahesabiwa miongoni mwa wale waliomwabudu Mwenyezi Mungu mwaka mzima kamili. Na wakaannahu salla fi lailatul qadri, atahesabika kadhalika miongoni mwa wale ambayo wameswali swala ndani ya usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri. Hadithi nyingine Mtume anasema man salla ma baina al-maghrib wal isha fadhalika salatu al-awwabin, mwenye atakaye swali baina ya magharibi na isha, hiyo ni miongoni mwa sala ya wale ambaye wanaitwa awabi. Awabini ni wale ambaye wanarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wale ambaye wanamuomba Mwenyezi Mungu sana. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwitru haqqun ala kulli muslimin, swala ya witri ni haki juu ya kila Muislamu, maana kila Muislamu ana lazima ya kuswali swala ya witri. Anasema Mtume katika hadithi, ij'alu akhira salatikum billayli witra, fanyeni swala yenu ya mwisho wakati wa usiku, fanyeni swala yenu ya mwisho iwe ni swala ya witri. Maana katika orodha ya swala za usiku kuanzia magharibi, isha, tarawih na zingine, ya mwisho hiyo ni gani? Ya mwisho hiyo ni swala ya witri. Alaikum bisalati layl walau rak'atan, Mtume anasema jilazimisheni na kuswali swala ya usiku japo kuwa raka moja. Fa inna salatu layl manhatun anil ithmi, Mtume anasema kwani swala ya usiku ni yenye kumwepusha, yenye kumkataza mtu na maovu. Watutfi ghadaba rabbi tabaraka wa taala, kadhalika swala ya usiku inazima ghadhabu ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Watadfa'u an ahliha harra nari yaumil qiyama, swala ya usiku ina nini? Inaepusha, inaondoa joto ya moto wa Jahannam yaum alqiyama, kwa wale watakayekuwa wakiswala swala hiyo ya usiku. Kwa hivyo ni swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza sana. Ni swala ambayo ndani yake kuna daraja kubwa kwa yoyote atakayejihimiza. Inna min al-layl, anasema Mtume, inna min al-layli sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allah khairan illa a'tahu iyyahu wa dhalika kulla laylatin. Anasema Mtume, inna min al-layli sa'atun, katika nyakati za usiku kuna wakati maalum, kuna wakati mahsus. Wakati hiyo la yuwafiquha abdun muslimun, hapati nafasi, hawafikiwi mja Muislamu, maana kupata hiyo wakati ya usiku na kuwa macho katika wakati hiyo ya usiku, kuwa macho ile hali ya kwamba yasalullah khaira, kuwa macho kwa namna ambaye anamuomba Mwenyezi Mungu kheri, Mwenyezi Mungu amjalie kheri, ila atahu iyahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpatia pale pale.
Wadhalika kulla lailatin, na hivyo hivyo usiku mzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa katika kuitikia mwito ya waja, huwa katika kukubali dua ya waja, huwa katika kusikiliza malalamishi ya waja. Sasa yeyote ambaye ana matatizo yake, tenga wakati wa usiku na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matatizo yako, na Mwenyezi Mungu atakujibia matatizo yako insha Allah. Sasa mwenye tabaraka anasema wa khudh bil-laili hadda nafsi watrud anil ainain, na epusha kutokamana na macho mawili. Epusha nini? Epusha dhimadhi, epusha usingizi, kwa sababu hayo macho mawili yana mapenzi sana makubwa ya kupenda usingizi. Kwa maana ya kwamba ondosha, jiepushe, jiweke mbali na usingizi wakati wa usiku, kwa sababu ni wakati ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu sana na kusikiliza mahitaji ya waja. Fa innal ghafilina, hakika ya wale walioghafilika si wengine bali ni wale ambaye zawi tawani, ni wale wanayoakhirisha mambo, ni wale ambaye wanaakhirisha mambo, kusema ya kwamba kesho nitafanya, kesho kutwa nitafanya, nitafanya mwaka ujao, nitafanya mwezi ujao, nitafunga na mwaka ujao, nitaswali na mwezi ujao, nitaswali Ramadhani ikifika. Hawa wenye kuakhirisha, hawa ndio ghafili, hawa ndio wameghafilika. Wameghafilika na nini? Wameghafilika na zoezi nzima la malakul maut kuwawinda. Malakul maut anawawinda usiku na mchana, na wao wameghafilika. Wako katika nini? Katika kuakhirisha akhirisha mambo ya kheri. Mtume anasema ightanim khamsun qabla al-khams, faraghaka qabla shughlik, ghinauka qabla al-faqri, sihhatuka qabla suqmik, hayatuka qabla al-maut, shababuka qabla al-haram. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, patiliza mambo matano, fanyia kazi mambo matano, patiliza hali aina tano, fanyia kazi hali aina tano kabla haijakufikia hali zingine aina tano, kabla haijakufikia wakati mwingine aina tano. Shababuk kabla harami, fanyia kazi ubarubaru wako, nguvu za ubarubaru, nguvu za ujana ifanyie kazi. Ufanyie kazi gani? Ufanyie kazi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nguvu hiyo ya ubarobaro. Kesha masiku katika nini? Katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ujana, hiyo umri ya ujana ni sawasawa na kivuli, inaondoka haraka sana. Baada ya muda kidogo tu tena wewe hutaitwa kijana, hapana, utakuwa tayari umekwisha kupitisha 20, 25, unakwenda wapi? Unakwenda sasa 30, 35, 40. Tena wewe tena sio kijana. Sasa kabla haijakufikia hiyo umri ya uzee, tumia hiyo nguvu ya ujana, tumia hiyo nguvu ya ubarobaro katika nini? Katika kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumia hiyo umri ya ujana katika kuepuka yale yote makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usisubiri mpaka hapo sasa nguvu zimekwisha kukuishia, tena huna nguvu, miguu tena haiwezi, basi sasa tena ndio unajikokorota kokorota, unajileta msikitini. Mungu hataki ibada namna hiyo. Wewe nguvu zako za ubarobaro ulikuwa unashinda huko katika kukesha, sawa, katika maasi, unarukaruka kutoka asubuhi hadi jioni. Sasa nguvu zimekuishia, umekusha ritaya, sasa ndio unavutavuta mwili ambaye ndio ritaya, unamletea Mungu hapo. Mungu hana haja nayo. Mungu ana haja na ile nguvu yako ya ubarobaro. Wakati ambapo wewe una nguvu barabara, nguvu thabiti, unaweza kujizuia na zina, wakati hiyo ndio Mwenyezi Mungu anakutaka. Jizuie na nini? Jizuie na zina katika hiyo nini? Katika hiyo umri wa barabara.
Wakati ile ambapo wewe unaweza kujizuia na ulevi, wakati hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu anakutaka. Anakutaka ujizuie na ulevi, ulete hiyo mwili hapa ambayo umeizuia na ulevi, ulete hiyo mwili ije msujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu shabun nashaa fi ibadatillah ni katika mmoja miongoni mwa watu saba watakayokuwa chini ya kivuli ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu arshihi. Mwenyezi Mtume anasema watu saba, watu aina saba, kundi aina saba ya watu watakuwa chini ya kivuli ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambaye yauma la dhilla illa dhillu arshihi, siku ambaye kutakuwepo hamna kivuli isipokuwa ni kivuli ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremsha jua shubiri moja na utosi wa mwanadamu. Hiyo jua siku hiyo itakuwa kali sana. Hivi sasa maili na maili ya masafa ya jua iliyoko tunalia bado jua kali, sio? Lakini siku hiyo ya Kiyama Mwenyezi Mungu atashusha, atateremsha shubiri na utosi na ubongo ya mwanadamu. Sasa siku hiyo hakuna kivuli, hapana. Kivuli itakayokuwa peke yake ni kivuli ya arshi ya jukwaa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika hiyo jukwaa ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakaribisha watu fulani fulani, waje wajinini, waje wajibanze, waje wajizuilie jua na chini ya nini, ya kivuli ya arshi hiyo. Miongoni mwa hawa watu si mwingine bali ni shabun nashaa fi ibadatillah, ni yule barubaru aliyekulia, aliyemaliza ubarubaru yake yote katika nini? Katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kazi rahisi, ni kazi nzito sana. Ujana una uendezimu wake. Ashababu nisfu min aljunun, ujana ni nusu ya uendazimu. Angalia mabarubaru jinsi na jinsi wanavyochanganyikiwa. Sasa wewe ukajipinda hapo katika umri hiyo ya ubarobaro, umri hiyo ya ujana, ukajizuia, ukaifungia mbali na maasi, ukaileta hapa katika kumwabudu, katika kumsujudia Mwenyezi Mungu, wewe una daraja kubwa sana. Sasa patiliza hiyo umri, patiliza hiyo wakati, kwa sababu utakapofika uzee tena utaweza kuja msikitini kufunga funga na kutoa sadaka, utaweza. Shababuka kabla alharami, Mtume anasema patiliza hiyo wakati. Ghinaka kabla alfaqri, patiliza nyakati ile ambayo wewe unazo hela nyingi nyingi, una utajiri, tumia hiyo utajiri, tumia hizo hela zako katika nini? Katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla alfaqri, kabla haijakufikia umaskini. Leo tunataka kufanya mambo mengi lakini hatuwezi. Kwa sababu gani? Hela zetu ndizo za kupambana pambana, sawa? Wanasemaje? Mouth to hand, sio? Unapokea mkononi, unatia wapi? Unatia mdomoni. Basi hamna la ziada, hamna extra hapana. Sasa ukiwa wewe una ziada, toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jenga madaris, jenga masajid, sawa? Jenga na majengo yale ambayo yatawashughulikia mayatima na hawa wakongwe hawa, sawa? Fanya mambo ya kheri ya aina mbalimbali. Itakapofika umaskini tena utakuwa tena huna nafasi. Ghinauka kabla alfaqri, sihatuka kabla suqmi, tumia, patiliza siha yako, afya yako kabla haijakufikia maradhi. Sasa unajisikia kwamba wewe uko mzima wa afya, mkheri wa afya, sawa? Tumia afya hiyo, tumia afya hiyo katika nini? Katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapokuja maradhi, inapokuja ugonjwa, maradhi yanapokugandamiza, Ugonjwa yanapokukamua tena kuja msikitini hutaweza kuswali rakaa mbili, pia itakuwa ni kazi, kwa sababu maradhi yakija pale inakuja na mtihani yake mzito. Mwingine hata haja kubwa haja ndogo anajimalizia pale pale, kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maradhi. Sasa kabla haijafika hiyo sura ya maradhi kwako, basi tumia hiyo siha, tumia hiyo siha katika nini? Katika kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sihatuka kabla sukmi, faraghaka kabla shughuli. Anasema Mtume, tumia faragha yako, free time ile ambayo unapata, tumia hiyo free time, tumia hiyo wakati wako faragha, kabla shughuli, kabla haijakufikia wakati kwamba wewe utakuwa busy, utakuwa unashughulika shughuli za hapa na pale, usiku na mchana, juu chini, unakimbia, una hata dakika 5 ya kupumzika. Hata kula yenyewe na kunywa yenyewe unakula na unakunywa juu juu, ukikimbia. Unakimbilia nini? Unakimbilia vya dunia. Sasa bado wewe una nafasi, una free time, shughuli za dunia, vitu vya dunia bado hazishughulishi, basi tumia hiyo nafasi katika ibada ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu baadaye itakuwa tena ni kwamba tunaanza nini? Tunaanza kukimbiana. Maana unakuja kukosekana hata swala ya Ijumaa, unakosekana msikitini. Yule bwana nani, kisa maarufu ya nani ya Thalab, unajua eh? Alikuwa hakosi safu ya mbele, alikuwa hakosi takbiratul ihram Masjid Nabawi, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thalab alikuwa na mtihani mkubwa sana ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtahini. Alimtahini katika mtihani ya kukoseshwa mali. Akawa Thalab hali yake ni hali duni sana. Hana Thalab isipokuwa ni vazi moja ambaye yeye anatumia yeye pamoja na mke yake. Maana kuja msikitini namna hiyo ni ile shuka ndio Thalab anajifunika naye, salamu alaykum, huyu amekimbia nyumbani kwenda kumnani, kwenda kumpatia, kumpokeza mke wake ili na mke pia ajisitiri swali. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Thalab. Thalab hali ikaendelea namna hiyo mpaka akaona hapana, leo mimi wacha ni nini, wacha ni muombe Mtume aniombee dua. Akamwendea Mtume, ya Rasulullah, hali yangu ni ngumu sana, sawa? Nakuomba ya Rasulullah niombee dua. Maana dua ya Mtume ni mustajab, sawa? Akinyanyua akiteremsha tayari imekwisha shuka instant, sio? Hiyo ilikuwa hali ya Thalab. Akamwambia Mtume kwamba ya Rasulullah niombee dua, hiyo hali iondoke. Sawa? Mtume akamwambia, mbona sasa fanya nini? Fanya subra. Sawa? Kwa kichache kile ambayo unayo ni kheri kuliko kile ambayo utapata itakuletea mtihani. Thalab akaenda nyumbani shingo upande. Sawa? Request yake haikukubalika. Ikapita pita masiku, hali ndio kama hivi inazidi kuwa ngumu tu. Thalab akarudi kwa Mtume siku ya pili akamwambia Rasulullah, dua, hali inazidi kuwa ngumu. Mtume akamwambia, bwana Thalab, fanya subra, kichache kile ambacho unapata ni kheri sana kuliko kingi kile ambayo itakuletea mtihani. Thalab akarudi shingo upande siku mara ya pili, akaendelea kuvuta masiku, wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, miezi miwili, hali inazidi kuwa ngumu kabisa. Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya tatu, akamwambia Rasulullah, basi tena mimi sasa tena inaonekana kama mimi nitaachia ngazi, siwezi tena ya Rasulullah. Mtume akamwambia, una hakika kweli? Akasema la, na hakika. Basi Mtume akanyanyua mkono, ya Rabbi, mruzuku mali bwana Thalab. Hapo hapo, la taj'al du'a rasulika du'a ba'dikum ba'da. Mwenyezi Mungu anasema msifanye dua ya mtume ni sawasawa na dua yenu. Hapana, dua ya mtume ni ile ambaye akipandisha inateremka jawabu pale pale. Sasa mtume alinyanyua mkono, ya Rabbi, mruzuku Thalab mali. Mwenyezi Mungu hapo hapo akamruzuku Thalab. Mbuzi wa kwanza akapata na wa pili, wa kiume na wa kike, sawa?
Wakaanza kuzaana hawa, sawa. Kila baada ya muda na anazaa wawili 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 wawili, miezi 6 tu tayari namna hiyo tayari Thalab ashaanza kuwa na nini? Ashaanza kuwa na zizi. Baada ya miezi 6, mwaka moja, Thalab tayari sasa ameondoka katika mbuzi, sasa yuko katika mahesabu ya ng'ombe. Sawa? Maana zile mbuzi zimekuwa nyingi kiasi ya kwamba imemwezesha kununua nini? Kununua ng'ombe. Sasa Thalab shughuli zikaanza kuwa nyingi. Alikuwa hakosi safu ya mbele, takbiratul ihram msikitini pamoja na Mtume. Sasa shughuli za wanyama huko zimekuwa kidogo nyingi. Manake lazima na afagie zizi, sawa, ahakikishe ya kwamba nani ndio amezaliwa leo, sawa, maziwa sijui anapeleka wapi, sijui kuna na yule kidogo mgonjwa anataka angaliwe. Sasa shughuli zimekuwa nyingi. Sasa Thalab nani anachelewa chelewa, safu ya pili, safu ya tatu, chelewa chelewa. Thalab alikuwa ni mtu wa safu wa kwanza. Huku mali inazidi nini? Inazidi kuongezeka. Mang'ombe vile vile wameanza production, zimeanza kutoa dabo dabo huko mbili mbili tatu tatu, sawa. Sasa kazi inaongezeka, hiyo ongezeki, inaongezeka, na kazi ikiongezeka na kuhudhuria msikitini inakuwaje? Inakwenda kwa kuakhirisha, kwa kuchelewa chelewa, sio? Thalab akawa ni safu wa tano, safu ya nne, safu ya huko mlangoni huko. Ikafika hadi mpaka Thalab ikawa sasa na shughuli zimemkabili huko, zimemfungizia huko, mpaka sasa hapati ile jamaa, anapata watu ndio wametoa salamu alaykum wa alaykum salamu alaykum. Thalab anakuja salamu alaykum kitolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwaza habari ya Thalab, huyu bwana Thalab siku hizi simuoni. Sawa? Hivi imetokea nini Thalab bwana nini? Kumbe Thalab amekuwa busy. Kwa sababu akasema Rasulullah, tunamuona tu huko nyuma nyuma huko tu akitembea. Sawa? Ikafika hadi mpaka sasa Thalab wanyama wamekuwa wengi, mpaka sasa ile eneo aliyokuwa akiishi, ile sehemu, ile ekari ya Thalab, ile ploti ya Thalab imekuwa ni ndogo sana kulingana na ukubwa ya wanyama wake. Sasa itabidi apate sehemu ambayo kidogo ni pana, ni kubwa. Akaenda kwa Rasulullah akamwambia Rasulullah, sehemu yangu imekuwa ni ndogo, imekuwa ni finyu sana. Unajua tunafinyana finyana na hawa mbuzi zangu na ng'ombe zangu kiasi ya kwamba sina nafasi ya yangu ya kustarehe vizuri. Naomba ya Rasulullah nipate, naomba idhini niondoke kidogo nje ya mji, sawa? Ndio mimi na wewe, sio? Ikiongezeka kidogo unaona sasa Kibira imekuwa ni finyo, sawa? Hutaki kuishi Kibira na watu wa Kibira, sawa? Anazidi kuwa na usikamita kila saa. Musa mukilizi zilikuwa ni mita hapa. Sasa unataka nini? Unataka kwenda kukaa kidogo Kileleshwa. Sawa? Unahamia wapi? Unahamia Kileleshwa, sawa? Zahma hiki brale bakane zahma saa kulu la korona kama bilali, sawa? Sawa? Baadaye kidogo naye ikiongezeka kidogo unakwenda unasonga mbele, sio? Ukitoka Kileleshwa unakwenda wapi? Runda, sio? Sasa ndio hivyo sana, gradually, pole pole, alijiondoa ondoa mpaka mwisho akawa yuko nje ya mji peke yake, mali yake imezingira imekuwa nyingi sana. Sasa huko amekuwa sasa tena swala hana, amekuwa sasa tena ni Dar es Salaam. Saa ngapi utatoka kuja huko mpaka hapa? Uwai dhuhuri kwa jamaa na safu ya mbele takbira ihram. Saa ngapi? Sasa ndio faragha kabla shughuli, faragha yako, sawa? Your free time itumie vizuri sana katika nini? Katika kumwabudu Mwenyezi Mungu kabla shughuli, kabla ya shughuli. Shughuli zitakapokuja kuwa nyingi, itakuja kuwa shehe. Hata Ijumaa siku hizi jamaa anakuambia, hata Ijumaa siku hizi imekuwa ni nadra sana. Wallahi shekhe, siwezi kuswali hata Ijumaa. Eti wewe Muislamu, wewe kichwa chako inafanya kazi. Hata unasema hata Ijumaa pia, hata dakika 5 ya kuswali Ijumaa ni upate. Wewe upate. Ngoja madakika za khalidina fiha abada ndani ya moto wa jahannam utapata nyingi sana.
Sasa anasema mwenye Tabaraka, fa inna al-ghafilina dhawi tawani, hakika waliozama katika mghafala si wengine ni wale ambaye wenye kuakhirisha akhirisha, nitafanya kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, Ramadhani nyingine sawa, Ramadhani hii kidogo nimekuwa sina nafasi, sawa, nitajaribu jaribu Ramadhani ijayo, sawa, niweze kuswali hata tarawih full, sawa. Wewe ngoja ngoja Ramadhani ijayo mpaka utafikia. Nadhaira lilbahaimi fil ghiyadhi, anasema mwenye Tabaraka, hawa wenye kulu, hawa walioghafilika, hawa wenye kuakhirisha akhirisha ni sawasawa na mandhari ya kuona, ni sawasawa na maono, ni sawasawa na mtu kuona wanyama huko msituni, wanyama wale wakiwa wameshughulika na nini? Wameshughulika na kula kula majani, sawa, wameshughulika na kula kula matawi za aina mbalimbali, sawa, wanaruka hapa na pale, sawa, wanasherehekea, wako katika dunia yao pale. Wale wanyama hawana habari, hawana habari na nini? Hawana habari na wale wawindaji. Wameghafilika sana kwamba kuna na wawindaji pale, wanawanyemelea kwa mikuki zao, sawa. Yule mwindaji sawa, anamnyemelea sana vizuri sana yule nani, yule mnyama, ili asifanye nini? Ili wakati anapoachia mkuki yake, anapoachia mshale yake asifanye nini? Isipite ni sio imdunge sehemu ambaye atanini, atamalizika pale pale. Kitahamaki, mara wale wanyama wamevamiwa na wawindaji, sawa, wakawaua mmoja baada ya mwingine. Si alikuwa katika ghafla, sio yule mnyama alighafilika na kula majani matawi, sio? Basi na yule mnyama akapata nini? Akapata nafasi, akatumia ile nafasi vizuri. Sasa achana na huyu mnyama na nani na mwindaji, tunarudi kwa mimi na wewe, tumeghafilika. Tumeghafilika na nini? Tumeghafilika na marembo na vipambo na vishawishi vya dunia, na huko malakul mauti yuko pale anatuwinda kila leo, anatufuatilia unyo unyo, hatua baada ya hatua, sawa. Wanasema bampa tu bampa, sio? Wanakaa na sisi hapa, malakul mauti anakaa na sisi hapa. Unaingia chooni yuko na wewe, sawa. Unapanda gari yuko na wewe, sawa. Unashuka gari yuko na wewe, sawa. Unaingia nyumbani yuko na wewe, kitandani yuko na wewe, anakukodolea macho kobo kobo la kuangalia. Fa innal ghafilina zawi tawali. Sasa usighafilike, usiakhirishe mambo, kwa sababu malakul maut hataakhirisha dakika wala sekunde. Anasema Mwenyezi Mungu, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saata wala yastaqdimun. Naam, anasema mwenye Tabaraka, kafa bilmar'i aran an tarahu min ash-sha'n ar-rafi'i ila inhitati ala al-madhmumi min fi'lin harisa 'an al-khairati munqati'an nashati. Kafa bilmar'i 'aran an tarahu min ash-sha'n ar-rafi'i ila inhitati 'ala al-madhmumi min fi'lin harisa 'an al-khairati munqati'an nashati. Anasema mwenye Tabaraka, kafa, imetosha, bilmar'i, kwa mtu, aran, kuwa ni aibu. Maana jambo hili ni aibu kweli, hili ni aibu yenye kumfedhesha mtu. Antarahu, nini hiyo aibu? Antarahu min ash'ani rafi'i, kumwona mtu kutokamana na yale mambo ambayo ni ya kumpandisha daraja. Mambo ya kumpandisha mtu daraja ni yapi? Ni mali, sawa, ni ujuzi wake, umaarufu wake, sawa, uzoefu wake, mali mengi mengi inampandisha nini? Inampandisha mtu daraja, sio? Hizo ndizo vitu ambazo zinampandisha nani? Zinampandisha mtu.
Akiwa nazo huyu mtu, hata kama hana elimu, sisi huwa hatuangalii. Tunaangalia nini? Tunaangalia zile vitu ambazo anazo katika kabla yake. Ana mali, ana hela nyingi, ana majumba, ana magari, sawa? Ana mavazi, ana vyakula, ana wake, ana watoto, sawa? Sasa sisi kuja kwake huwa tunakuja kwa sababu ya hizo vitu, ndio tunamsikiliza, sawa? Sasa anasema mwenye Tabaraka, kafa bilmar'i aran an tarahu min ash-sha'r al-rafi, imekuwa imetosha kuwa ni aibu kwa mtu ambayo anapanda daraja kila wakati kwa sababu ya zile vitu ambazo anazo, ila alhitati, imekuwa ni aibu pindi anapopomoka, pindi anaposhuka daraja, pindi anapokuwa anapofilisika, zile vitu zikamalizika. Sasa yeye ni mtu wa kawaida, sasa yeye ni mtu wa mtaani, sawa. Alikuwa na kwa zile vitu ambazo alizokuwa nayo alihamia mpaka akaenda huko mtaa ya kitajiri, sawa. Sasa zile zimeisha zote, amerudi sasa na yuko mtaani hapo na sisi, sawa. Ana nini? Ana kodi kodi hizo majumba zetu za matope matope, sawa. Sasa kwake katika nafsi yake imekuwa nini? Imekuwa ni aibu, hataki kuonekana na watu, kwa sababu wakati alipokuwa nazo watu walikuwa hawamkaribia bwana. Alikuwa anaitwa mheshimiwa. Sasa wewe unaweza ukaribia mheshimiwa? Hawezi, sawa. Tunasubiri mheshimiwa akishuka chini ndio tunaweza kumkaribia, sawa. Waswahili wanasemaje? Aliyoko juu msubiri wapi? Atakapo teremka kwa hiyo ngazi akashuka hapo chini, ndio sasa tutazungumza naye. Kwani mheshimiwa ni vipi? Bali yobile mateka ise kantaralu minna turijita minna waladen kum bila kebe kurush khalas takun muflis, sawa. Wakati hiyo ulikuwa huwezi kuzungumza naye, upuzi namna hiyo ulikuwa huwezi kumsemesha. Takuru sana za mtaya tu tendi shuru majibu itakuwa lakini tumemsubiri na zama na lolenzi, sawa, mingazi leo lenzi te oja teti ni ground, sawa, na garaya bado mo, sawa, na kile bado mo kila zaman, sawa. Tunagongana gongana naye msikitini hapa Ijumaa hadi Ijumaa, kwa sababu swala yake pia itakuwa ni Ijumaa hadi Ijumaa. Yeye alikuwa hana wakati, sio? Swala yake itakuwa ni Ramadhani Ramadhani namna hiyo. Tutamuuliza kunke fende kama imekuwa ni nini? Imekuwa ni aibu. Ndio nasema mwenye Tabaraka, kafa bil mar'i ara an tarahu min ash-sha'ri rafi ila al-hitab, anapoteremka anaposhuka mtu ngazi na yule ambaye aliyokuwa juu, hiyo kwake imetosha kuwa ni nini? Imetosha kuwa ni aibu. Sawa? Anasema ala al-matmumi min fi'li al-harisi, kafa, imetosha kuwa ni aibu. Aibu mtu kujishughulisha na yale mambo ambayo yanatukanika. Mambo ya kutukanika ni gapi? Ni udako, ni fitina, ni uzinzi, ni wizi, sawa? Ni kiburi, sawa? Ukiwa na sifa aina hii watu watakutukana tukana, sawa? Utakwambia na sasa ni kiburi kabisa, sasa ni hasid, sawa? Ule ni mujrim kabisa, ule ni sukuli zikibiri. Unaona hizi ni mambo ya nini? Ya kutukanika. Ukiwa na habit na aina hizo utatukana tu. Unaleta kujuru kujuru. Wewe ukiwa ni mushrik unapenda mambo namna hiyo utatukana. Sasa kafa inatosha kuwa ni yale mambo ya kutukanika, imetosha kuwa ni aibu. Min fi'li harisi, mtu namna hiyo, vitendo namna hiyo huwa yeye yuko haraka sana kuvifanya, anapupa ya kufanya vitendo vinavyotukanika. Anil khairat, na katika mambo ya kheri, munqati'an nashati, katika mambo ya kheri anakosa kuwa na nishati, hana nishati, hana harakati. Mambo ya swala hataki, Mambo ya kufunga anajiwekaweka mbali, mambo ya kufanya kheri hayuko karibu karibu, hapana. Hiyo sala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje wanafiki? Anasema idha qamu ila salati qamu kusala. Unaona wanafiki wanaposimama katika swala husimama kwa ulegevu ulegevu. Sawa? Huyu ni nani? Huyu hana nishati katika nini? Katika mambo ya kheri. Wewe unakuja kwa swala, kuswali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuja umelegea legea namna hiyo. Swala ni gani? Swala ile Mungu hataki. Simama katika ibada ya Mwenyezi Mungu kwa nishati, kwa sababu unapofanya maasi huko unafanya nini? Unafanya kwa nishati, sio kwa uhodari, sio anasikia aibu kidogo utatu kita mawara sawa mindito. Sasa inapokuja kwa swala unafanya nani? Kula zumuti, utaka kukufia hapo ndani ya swala, utakufa ndani ya swala, labda utakufia huko imedamka ndio huko ndani ya moto labda so inaka taka taka tamu su sawa. Sasa anil khairati munqati'an nishati, katika mambo ya kheri hana nishati ya hawa wanafiki. Hiyo ni ibada ya wanafiki. Mwenyezi Mungu anasema idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama katika swala husimama kwa ulegevu ulegevu. Ibada ya saum namna hiyo kibenzo kulukula mumutu nare sawa. Hiyo zokul abusu waki tasala jamaa mzima ra abusu ala kusoni abusu tasa tamimi suku labda la shie lakini kantano ubuso tata jemoni kula mtu kabisa adishunu adishoro sai. Mungu hataki saumu ya uvivu uvivu namna hiyo bwana. Unafunga na wewe na unakaribia karibia watu, ni kama una kisasi na Mungu atulie hapa na hapo kake sai na sasa wewe utazungumza na watu vizuri, kila wewe kila yo usija hadi tukidinaro tu anasikia anil khairati munqati'an nashati. Mwenyezi Mungu hataki ibada namna hiyo, na anasema mwenye tabaraka yushiru bikaffihi amran wa nahya ila al-khuddami min sadri al-bisati yara anna al-ma'azif wal-malahi tumakkinuhu al-jawaza ala as-sirati. Yushiru bikaffihi amran wa nahya ila al-khuddami min sadri al-bisati yara anna al-ma'azif wal-malahi tumakkinuhu al-jawaz ala as-sirati. Anasema mwenye tabaraka, mwanadamu yoyote yule ambaye mwenye pupa ya kufanya maovu, yule ambayo hana nishati katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu huyu yushiru bikaffihi amran wa nahya, anaashiria kwa kidole chake, ashirio ya kuashiria jambo la kuamrisha na mambo ya kukataza, kwamba wewe kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini wewe hujakataa, hujafanya hivyo? Wewe nani? Wewe ni bwana bosi, sio? Bwana mkubwa tunasema, sawa. Yeye akija pale ni amri tu, anaamrisha amrisha tu watu, anakataza kataza tu watu. Yushiru bikaffihi amran wa nahya. Kina nani hawa? Ila al-khuddami, kuamrisha wale wafanyikazi wake, kuamrisha wale ambaye wako chini ya milkia yake, kuamrisha wale ambaye wako duni yake, wale ambaye ni maskini, ni mafukara. Bwana huyu Mambo yake kwa watu hawa ni kuamrisha amrisha na kukataza kataza. Tena wanaamrisha wapi? Anawaamrisha mbele ya nini? Mbele ya nyumba yake, mbele ya nyumba yake, nyumba ambayo na ina mabusati mazuri mazuri, ina makochi mazuri mazuri, ina mabusati, maviti vya thamani. Yara anna almaazifa walmalahi, huyu bwana anaona, anaitakidi kwamba almaazif walmalahi, maazif ni zile vitulizo, vipumbazo, sawa, vile ambazo vinaburudisha burudisha, sawa, tunasema ni ya kuburudisha, sio? Anaye santuri yake pale inamburudisha, sawa, anayo sijui na inchi 6 pale yake, sijui ni ya nini, ni ya mdundiko, sawa, yuko pale inamdundia dundia, sawa. Maazi hizo ni vitu za nini, za kumpumbaza mtu akili. Unakaa pale toka asubuhi hadi jioni na inaadhiniwa na mpaka inasaliwa inamalizika, wewe uko tu pale ndani ya nyumba pale unasikiliza sijui taarabu, sijui unasikia sijui muziki gani. Maazif sio yara anna almaazif walmalahi, na vipumbazo, vishawishi vile ambavyo vinamshawishi vingi tu. Yuko pale kwenye kibanda, sawa, anaona movie, sio? Na Ramadhani unaiona kaa kuna shida tu, unaangalia movie toka asubuhi hadi jioni, wewe kichwa yako inafanya kazi. Ramadhani nini ya kuangalia movie wewe? Sawa? Mwingine ana anasiri anafuatilia, sawa? Hizo ni nini? Hizo ni vipumbazo, vishawishi. Sasa anaona huyu tara anna almaazifa walmalahi tumakinu, itammakinisha hizo vyombo vya nini, vya muziki hizo, anaona kwamba hizo vyombo vitanini, vitammakinisha, vitamwezesha aljawaza ala sirat, zitamwezesha kupita katika hiyo sirat. Sirat ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo ni njia nyembamba sana, wembamba wake ni sawasawa na makali ya kijembe. Sawa, ushaona ile wembe, ile makali yake, basi ndio hiyo njia, sawa, makali yake ni wembamba yake Mtume anasema ni sawasawa na unywele. Toa unywele yako alafu angalia, angalia. Sawa. Sasa wewe uliishi maisha ya muziki, maisha ya vipumbazo, ukafa hapo katika muziki, katika vipumbazo, wewe una yakini gani kwamba hiyo siratul mustaqim utapita hivyo hivyo? Umekufia hapo, hiyo sirati utapita? Hiyo njia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wengine watapitishwa hapo hivi kama vile na kama vile umeme. Unaona umeme kutoka mbinguni kufika ardhini inachukua dakika ngapi? Sawa, ni kufumba na kufumbua. Unasikia pale na tayari moto maji ni mwangaza mkubwa hapo. Ndio ni speed kiasi gani? Sasa kuna wengine watapita hiyo sirati kama hiyo, kalbarqil khatif. Wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watapita hiyo sirati na kama vile na kasi ya nini ya farasi, mwendo wa kasi wa farasi ndio kidogo slow, sawa. Wengine watapita kama vile na mwendo wa ngamia, wengine watapita kama vile mwendo wa punda, sawa. Sasa na kina sisi na hoe hai taabani kina yalla, sawa, hapo tutapita namna gani? Hapo tutapitaje? Sisi wale ambaye tunakufia mziki, sisi wale ambaye tunakufia na vipumbazo na vishawishi, tutapita vipi hapo? Hapo tutapita vipi? Sawa.
Hiyo njia yenyewe Mtume anasema ni giza tititi, giza ile ambayo haionekani. Inataka nini? Inataka nuru, inataka mwangaza. Hiyo mwangaza sisi tulijiweka mbali naye, hatukuwa tukitaka kujishughulisha na mwangaza. Tara yara anna almaazifa walmalahi tumakkinuhu aljawaza ala sirat. Hiyo ni jambo ambalo halimkiniki, haiwezekani. Hiyo uhai wa dunia na vipumbazo zake na marembo yake, Mwenyezi Mungu anasema wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa uhai wa dunia hiyo, uhai wa dunia hiyo haina lolote, haina thamani yoyote uhai wa dunia hiyo, ila mataul ghurur, isipokuwa uhai wa dunia hiyo ni starehe ndogo ya masiku machache, tena yenye kumghuru mwanadamu, yenye kumdanganya mwanadamu. Leo unarukaruka, kesho kesho kutwa inakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunasemaje? Hata umbali wakati doluka wallahi, oya kanti robo kidamu na kabisa. Sawa? Hata manu ukesha wende ukesha inafi udani ya msuba loja letu basi kankura jibuno omo webeledu mara wasku mara waina. Sawa? Nini hiyo ndio dunia. Oya akan kidamu kila doluka oya hata ulani mal hayatu dunia, hiyo ndio uhai wa dunia. Alimaliza umri yake yote huko katika kusherekea mpaka malakul mauti inampata, yuko na nini? Yuko na hangover ya kunini, ya kusherekea. Ila mataul ghurur, starehe ya kumdanganya mtu. Na anasema mwenye tabaraka, laqad khaba ash-shaqiyu wa dhalla ajza wa zala alqalbu minhu ala an-niyati idha al-insanu khana an-nasa yawma fama yarjuhu raji lil'ifadhi. Laqad khaba ash-shaqiyu wa dhalla ajza wa zala alqalbu minhu ala an-niyati idha al-insanu khana an-nasa yawma fama yarjuhu raji lilhifadhi. Laqad, hakika bila shaka, hiyo laqad lamu mawtu'ati lilqasam, linapotokea lamu aina hiyo huwa ni lamu ya kiapo. Hakika ameapa mwenye tabaraka, kiapo ambayo ni ya hakika. Khaba shaqiyu, ameambulia patupu, amehasirika. Ashaqiyu, yule muovu. Wadhalla, na amepotea, kupotea mbali sana. Ajizan, tena amepotea, amekuwa ni shaqii, ni mwovu, mwovu aliyepotea kwa sababu amekosa njia zote za kumuondoa katika upotovu. Huyu yuko katika upotovu ya kukadiriwa. Anasema mwenye tabaraka, washaqiyu shaqa fi azal wa huwa man mata kafira wa in abada tula umrihi fala budda lahu min sabiqati. Uovu, ukaidi, ukorofi ya mwanadamu mara nyingine hutokea kwa kuwa kimaumbile. Huyu amekusha huwa namna hiyo, wewe ni mujrim, wewe security tu. Alisema min Kana so kun raji tamam ma faja tan kana kuso bas sukuti tu. Sawa. Huyu hata ikitokea Ramadhani namna hii, anakuja Ramadhani, baada ya Ramadhani ogarje ina fukuti kuru ogarje kurashi muna yom tahiti dade dade tu da maghrib ta akhir ta Ramadhan de ogura soshu ogura ferte kumo binadum de sai yom 30 yom 30 de kulo kan miskini, lakini na maghrib ta akhir ta Ramadan oroso shunu oro foto shunu mamuna. Huyu binadamu, huyu binadamu ule binadamu gani? Mawaida alionusumu ni shahr tamam dakhal yomi tala bishuman. Huyu nani? Huyu shaqi. Shaqiyu shaqiya fil azal. Huyu toka zamani sana huyu alikuwa tayari amekusha orodheshwa katika nini? Katika watu waovu. Hata akiabudu Mwenyezi Mungu siku moja, siku mbili, tatu, lakini bado anarejelea huko katika asili yake. Unaona? Huyu ni yule ambaye tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alikwisha kumuumba namna hiyo. Sawa? Na wema, kuna wale wema ambayo wasaidu saida fil azali wa huwa man mata musliman. Huyu shaqi huyu atakufa kafiri tu. Sawa? Hiyo Uislamu ilikuwa tu ni njia tu ya kupita pita tu, lakini end result yake itakuwa itamalizikia huko. Mara tunasikia baadaye huyu jamaa amefanya nini? Amekwenda akajinyonga. Ukijinyonga unakufa Muislamu, tunakufa kafiri. Sawa. Na yule mwema, kuna wale ambaye Mwenyezi Mungu ameomba tu wao ni wema kutoka mwanzo. Sawa. Toka ubarubaru wake hajalewa, hajaingia katika ulevi, hajafanya chochote, hapana. Yeye tu yuko tu katika siratul mustaqim mpaka uzee wake, mpaka mwisho yake anakufia. Sawa. Hawa ndio wale ambaye Mtume anasema rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Hawa ni wale ambaye kalamu imekushanyanyuliwa na wino imekusha kauka. Ile karatasi ambayo wino kalamu imeandikia, wino ambayo imekwenda katika karatasi hiyo imekusha kauka, kwamba huyu atabadilika, atatufanya namna gani? Sawa. Yule mwema rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, na yule mwovu rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Sasa hapo katikati inataka mimi na wewe na tufanye mchezo wetu mzuri, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie. Sawa, kwa sababu hakuna yote ambaye yule ambaye ana elimu hiyo, sawa. Sasa usije ukaanza kupiga kifua ana wahi minanazda. Wewe hakuna mtu alikupatia taarifa hiyo. Sawa? Usianze kujisifu sifu hapa. Kinachotakikana ni mimi wewe tufanye nini? Tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie nini? Atupatie husnul khatima. Mwisho mwema. Mtume anasema yusbihu rajulun mu'minan wa yumsi kafiran wa yusbihu kafiran wa yumsi mu'minan. Anapambaukiwa mtu asubuhi na hali ya kwamba ni Muislamu, na jioni inafika anakuwa ni kafiri. Sawa. Tunamjua kwamba yeye ni nani? Muislamu. Sana ni kuna Uislamu. Ukisema Jumaa ni kulo kwa kisema. Ramadhani kulo kwa kisema. Tunamjua ni Muislamu. Lakini mara inafika hatima yake na anakufa kifo ya kikafiri. Ndio kama hivi huyu ambaye tumesema Amejinyonga. Sawa? Aliishi umri yake yote katika Uislamu, lakini wakati wa mwisho mwisho mara akaenda akafanya nini? Akajinyonga. Wewe umekuwa Muislamu, wewe amekuwa kafiri. Sawa? Uislamu haikubali kuwa nafsi illa bilhaqi. Sasa wewe una haki gani ya kuua hiyo nafsi? Nani alikupatia kibali ya kuua hiyo nafsi? Hiyo nafsi ilikukosea kiasi gani mpaka ukaiua? Hiyo nafsi ni yako? Hiyo nafsi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha Mwenyezi Mungu mwenyewe afanyie kazi yake, afanyie mambo yake. Sio wewe unaingilia kazi ya Mwenyezi Mungu, hapana. Sasa unapoingilia kazi ya Mwenyezi Mungu unamkufuru nani? Unamkufuru Mwenyezi Mungu. Sawa? Na Mtume anasema yusbihu rajulun mu'minan wa yumsi kafir. Anapambaukiwa asubuhi ni Muislamu, lakini jioni yake inafika kwamba yeye ni kafiri. Na mwingine pia ni vice versa. Amepambaukiwa asubuhi yeye ni kafiri, lakini jioni ya siku na mara ndio huyo anatamka shahada, anatoa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Mara malakul maut anapita hapo akiwa baada ya yeye kutoa nini? Kutoa shahada. Wewe amekufa kafiri, amekuwa Muislamu. Na huyo amekuwa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita, miongoni mwa vita alizopigana, alikuja bwana mmoja akamwambia Rasulullah, na Bwana Muhammad, nifanye nini nipate kukubali kuingia katika Uislamu? Mtume akamwambia toa shahada. Akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illallah. Baada ya shahada, Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akamuuliza Mtume, nifanye kazi gani? Akamwambia hakuna kazi isipokuwa kazi iliyoko mbele yako hapo sasa ni jihad. Chukua upanga, nenda katika vita. Akachukua upanga akaenda katika vita. Huko vitani, kiwanjani huko, panga ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amekufa nani? Amekufa shahidi huyu bwana, hajaswali, hajatoa zaka, hajafunga, hana hija, lakini ndio huyu ame nini? Amekwenda peponi. Unaona? Wakati ambapo mimi na wewe ambapo tuliozaliwa katika Uislamu hapo na hatupati husnul khatima. Ni muhimu sana. Tuombe sana Mwenyezi Mungu atupatie nini? Atupatie husnul khatima. Mara ndio hiyo umri yako ya mwisho mwisho, na miaka hizo zote alikuwa ni mtu swala tano na yeye haachani na swala, lakini ile dakika ya mwisho mwisho tu mara ndio huyo amekwenda amekufia huko katika zina. Husnul khatima imekosekana, sio? Huyo anakwenda wapi? Mara ndio huyo amekufa, amekufia akibugia akisema ya kwamba na melisa jana masi usaka billah na nasi kana tukua kasba wai tukasba wai yani basi na malakul maut anapita na wewe. Inakuwa namna gani? Unasemaje? Husnul khatima, unaona? Hiyo sio husnul khatima. Hiyo ni suul khatima. Hiyo ni mwisho mwovu. Sawa? Na kwa hivyo i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Mtume anasema fanyeni amali, fanya chochote kile ambacho unataka. Sawa? Unataka ulevi, kuwa mlevi chakaa. Unataka usharati, kuwa mzinzi wa kutupa. Chochote kile. Sio wewe ni binadamu huri, sio? Yo firma, yo asima, sio? Wewe sio mtumwa, sio? Una hiari ya kufanya chochote kile ambacho unataka, sawa? La yukallifu Allahu, sawa, Mwenyezi Mungu akali hiyo dini la ikraha, hamna kutendeshwa nguvu hapa. Eti tubebeane na manyahuni na mabakora hapo, wale watu ambaye hawaswali tuwatandike nyaunyo, hakuna, utatandikwa. Fanya namna unavyotaka. Utaka kuswali, ahlan wa sahlan, swali. Kama utaki kuswali pamoja na Ramadhani, unakuwa ni kobe wa kula mchana na usiku, sawa? Basi ni shauri yako. I'malu fa kullun muyassaru lahu lima khuliqa, kila mmoja amesahalishiwa hali yake namna alivyoumbwa. Lakini mwisho mema ndio mwisho wa mchezo, ndio inamaliza kila kitu. So, kama wewe ni mwema kweli, itajulikana mwisho wako.
Na kama wewe ni mwovu kweli, itajulikana hiyo mwisho yako. Sasa angalia hiyo mwisho hiyo, angalia hiyo mwisho vizuri sana. Chungana na hiyo mwisho, sawa? Chungana na hiyo mwisho ili uangukie pazuri, kama sio hivyo unaangukia pabaya. Na anasema mwenye tabaraka, idha al-insanu khana an-nasi yawma, mwanadamu anapowakhini watu,
Alhamdulillah.
na laqad khaba shaqi, tulikuwa tunamweleza huyu shaqi, huyu mwovu amekuwa mwovu, tena mwovu kupotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ajiza, kwa sababu hawezi kujizuia na kuwa mwovu. Amejitahidi lakini wapi, hajiondoe hapo. Huyu ni yule ambaye amekwisha andikwa kwamba huyu ni mwovu. Khaba, huyu amekuwa ameangukia patupu. Wazala alqalbu anhu ala niyati, amekuwa mwovu mpaka mwisho wa pumzi yake. Zala alqalbu minhu ala niyati, mpaka ile mshipa ya moyo imekatika katika hali ambayo yeye ni nani? Yeye ni mwovu. Unajua mshipa ya moyo, hiyo mshipa hiyo, sawa? Mwenyezi Mungu anasema nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, tuko karibu sana kuliko mshipa yake ya moyo. Hiyo mshipa ikiguswa namna hiyo, wewe unakwenda, ikifinywa namna hiyo vizuri, sawa? Unaenda, kwa sababu hiyo mshipa ndio supply, ndio main supply ya damu katika yule kiwiliwili kizima. Kwa hivyo hiyo mshipa inatoka wapi? Inatoka direct wapi? Moyoni. Sawa, na moyo ndio engine ya nini? Engine ya kusupply damu. Sasa hiyo main pipe ikizibwa inakuwa namna gani? Huyu mtu anakufa, sio? Sasa huyu bwana amekuwa mwovu kiasi ya kwamba mpaka roho ikamtoka ile hali ya kwamba ni mwovu. Idhi nas idha al-insanu, pindi mwanadamu anapomkhini mwenzake, khiana za aina yoyote ile, khiana ya mali, khiana ya vitu, khiana ya ahadi. Unapojishughulisha na masala ya khiana, unakuwa wewe ni tapeli tapeli, unawatapeli watu, watu wanakuamini, lakini baada ya uaminifu hiyo unawapitisha patupu, wanakukabidhi kabidhi amana zao, baadaye unapotea naye, unajifanya mjanja. Watu wanakukabidhi kabidhi, baadaye wakija kukuuliza wanawaambia kwamba bwana, nyinyi mmekosea bwana, hamjanipatia chochote. Idha linsanu khana nnasa yauma, unapowahini watu siku moja tu, basi fama yarjuhu, usitaraji ya kwamba wewe utahifadhika. Hakuna kuhifadhika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kusamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo khiana yako haitaachwa hivyo hivyo, hapana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Enyi mlioamini, la takhunu Allah, kwanza msimkhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najua khiana ya kumkhini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuumba wanadamu pamoja na majini isipokuwa zoezi nzima la kuwaumba wanadamu kwa sababu gani? Illa liya'budun, ibada. Sawa, ndiyo kandarasi peke yake ambaye Mwenyezi Mungu ametuleta hapo duniani. Sasa Mwenyezi Mungu ametuleta kwa hiyo kandarasi, ndio maana akatuumba. Alafu unafika hapo duniani unajifanya wewe ni mjanja. Nini hiyo? Ni khiana. Nini? Unakhini nani? Unamkhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema la takhunu Allah wa rasul Wala na mtume pia msimkhini mtume. Tumesema kwamba sisi ni ummati Muhammad, sio lazima tufuate nini? Tufuate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama si hivyo sisi tutakuwa ni makhaini. La takhunu Allah wa rasul wa takhunu amanatikum. Sasa tukishatoka katika khiana ya Mwenyezi Mungu na mtume, tunakuja katika khiana ya level yetu, ya daraja yetu sisi kwa sisi, kwa maana ya kwamba sisi kwa sisi tusifanye nini? Tusifanyiane khiana. Watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun, ila hali ya kwamba nyinyi mnajua vizuri kabisa huyu bwana alinikabidhi hizo hela nimwekee, amepatwa na dharura, amesema anakwenda kwa safari ya ghafla, akirudi na nimrudishie amana yake. Wewe unajua vizuri kabisa, hata kuandika mliandikiana chini, sasa hata mashahidi pia walikuweko. Lakini anaporudi pale jamaa anakuja kukuuliza ile amana ilikuwa namna gani, na hapo naruka futi 6 na anamwambia kwamba nini ulimpatia nani, wapi, ni mimi ama ni mtu mwingine? Nini hiyo? Hiyo idha al-insanu khana an-nasa yawma fama yarjuhu rajin lilhifadh, basi usitaraji kwamba hili zoezi yako nzima ya kukhini, usitaraji kwamba litahifadhika yauma al-qiyama, eti itafichika. Hapana, bali Mwenyezi Mungu ataleta movie nzima ya siku hiyo. Nani alikukabidhi, hela ilikuwa ni ngapi, kina nani walikuwa mashahidi, mazingira yalikuwa ni mazingira gani, eneo ilikuwa ni eneo gani, ilikuwa ni saa ngapi, dakika ngapi na sekunde ngapi. Fama yarjuhu raji lilhifadhi, haitahifadhika, haitapotea. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa annahu la yu'khadhu ahadun minkum, la ya'khudhu ahadun minkum shay'an min ad-dunya illa jaa yawm al-qiyamah wa huwa hamilun lahu ala raqabatihi. Anasema Mtume hatachukua mtu kitu kwa mtu yoyote na kisha akahini akafanya khiana, isipokuwa siku ya Kiyama atakuja na ile kitu ameshika, ameibeba hapo mabegani, tumboni. Wa anna Allah la yahdi al-kaida al-kha'inin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anasema yeye haongozi vitimbi ya watu makhaini. Sawa? Watu makhaini hawaongozwi, hawapati uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua dunia hiyo, anasema mwenye Tabaraka, inna Allah Ta'ala khalaqa ad-dunya kalbustan, Mwenyezi Mungu ameumba hiyo dunia kama vile bustani. Unaona bustani vile iko ina matawi, majani, maua, mamiti, sawa, ya aina mbalimbali. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wazayyanaha bi khamsati ashya, Mwenyezi Mungu ameumba dunia kama vile bustani na akaipamba hiyo bustani, akairembua hiyo bustani na vitu vitano, khamsatu ashya. Sawa, hiyo ndio dunia. Ya kwanza ilmu ulama, Mwenyezi Mungu ameipamba hiyo dunia na elimu ya wanazuoni. Hiyo dunia inakwenda sambamba na nini? Na elimu. Elimu ya wanazuoni ndio nini? Ndio katika mapambo ya dunia. Hiyo dunia bila ya elimu, hiyo dunia ni giza, hiyo dunia haina marembo, haina urembo. Adlul umara, Mwenyezi Mungu ameipamba hiyo dunia na uadilifu ya wale viongozi waadilifu. Kwa uadilifu ya viongozi, hiyo dunia imekuwa inarembua, hiyo dunia ina marembo, imepambika. Kisha wa ibadatu sulaha, Mwenyezi Mungu amepamba hiyo dunia na ibada ya waja wema. Ibada ya waja wema inapamba nini? Inapamba hiyo dunia. Bila ibada ya waja wema hiyo dunia haina mapambo. Wa nasihatul mustashar, Mwenyezi Mungu amepamba hiyo dunia na nasiha ya wale wenye kutaka ushauri. Sawa? Ya tano, wa adai amana. Mwenyezi Mungu amepamba hiyo dunia na utekelezaji wa amana. Sawa? Kutekeleza amana ni miongoni mwa mapambo ya dunia hiyo. Sasa faqarina iblisu la'in, sasa shetani hakuacha hiyo mapambo ibakie namna hiyo, naye pia akanini, akafanya fanya nini, akafanya fanya amendment yake, akafanya fanya ukarabati yake, akafanya fanya akarekebisha rekebisha, akafanya fanya marekebisho yake ili iende sambamba na namna yeye anavyotaka. Sawa? Sasa kwa upande ya elimu, badala ya nini? Badala ya ilmu ulama, shetani akaweka nini? Qarina iblisu laimu maa ilmu alkitman, akaweka nini? Akaweka kuficha elimu. Sawa? Maana wanazuoni wafanye nini? Wafiche hiyo elimu, wasiwafundishe watu, wasiwaonyeshe watu, wasiwaongoze watu, hapana, wawafichie elimu. Hiyo dunia kwa shetani inakuwa nzuri sana, inakuwa ina marembo nyingi sana, kwamba elimu ikienda sambamba na nini na kufichwa kwa shetani, hiyo dunia ni nzuri sana. Sababu shetani anajua watu wakijua elimu watamjua na yeye, wakimjua na yeye watanini, wataepuka upotovu yake. Sasa hiyo ndio shetani hataki, anataka watu wabakie nini? Wabakie kwa giza. Sasa watu watabakia kwa giza vipi? Watabakia kwa giza kama wanazuoni hawatawapatia watu elimu. Kama wanazuoni wataficha elimu, basi watu watabaki katika nini? Katika giza. Na ndio shetani anataka. Sasa hiyo kwa upande wa elimu. Halafu kwa upande wa uadilifu, wa maa al-adli al-jawru. Kwa upande wa uadilifu tumesema ya kwamba hiyo dunia imekuwa mrembo kwa nini? Kwa adlul umara, uadilifu ya viongozi, sio hapo kwa viongozi hapo. Shetani akaondoa uadilifu akaweka nini? Akaweka jauru. Jauru ni nini? Jauru dhulma. Maana hao viongozi wafanye nini? Wawe wanawadhulumu dhulumu watu. Sura namna hiyo kwa shetani ni yenye marembo mazuri sana. Ndio anapendelea ni shetani dunia iwe namna hiyo, iwe na viongozi, lakini wao ni viongozi ambao ni madhalimu. Iwe ina elimu, lakini elimu hiyo wanazuoni waifiche. Shetani anataka namna hiyo. Kisha kwa upande ya nini? Kwa upande ya nasiha, shetani amependelea iwe ni nasiha ambaye ni nasiha wa maa nasiha al-ghish, ameweka nini? Ameweka ghish. Ghish ni kuungana, maana hamna nasiha bila ya nini? Bila ya rushwa. Unataka advice, sawa? Unataka mwongozo, basi toa kitu kidogo. Wanasema ni kiinua mgongo, sawa? Wanasema chai, sio chai ya birika. Sasa hiyo inapokuwa common katika maisha ya watu, day to day life, shetani anafurahi sana. Hiyo dunia ni nzuri sana. Maanake hutakwenda katika ofisi yoyote kutaka huduma isipokuwa nini? Isipokuwa utoe rushwa, sio? Hata kama ni haki yako ile huduma upatiwe, lakini utapatiwa bila ya nini? Bila ya kiinua mgongo. Hiyo dunia kwa shetani ni nzuri sana. Wa maa al-amana al-khiyana. Kwa upande wa amana shetani ameweka nini? Ameweka khiana. Sawa? Iwekwa amana, lakini iwekwa na nini? Iwekwa na khiana. Hiyo dunia ni dunia inayopendeza sana kwa nani? Kwa shetani.
Sasa ndio mwenye Tabaraka anasema, idha al-insanu khana an-nasi yawman fama yarjuhu raji lilhifadhi. Kisha tukimalizia anasema mwenye Tabaraka, fala wara'un ladayhi wala wafa'u wala isghai nahwa al-itti'adhi fama zuhdu at-taqi bihalqi ra'sin wala fi lubsi athwabin ghiladi. Fala wara'a ladayhi wala wafa'u wala isghaa nahwa al-itti'adhi fama zuhdu at-taqi bihalqi ra'sin wala bilubsi athwabin ghilad. Anasema mwenye Tabaraka, fala waraa, hapo hakuna uchamungu, hapo hakuna uchamungu tena. Mwanadamu anapokuwa ni khaini, sawa? Mwanadamu anapokhini amana ya Mwenyezi Mungu, amana ya Mtume, amana ya viumbe wenzake, basi hapo hamna nini? Fala wara, hamna uchamungu tena. Ladaihi, hamna uchamungu mbele yake, hamna uchamungu kwake, wala wafa, wala hamna utekelezaji hapo, hamna utekelezaji. Mtume anasema kun wari'an takun aghna an-nas, kuwa mcha Mungu utakuwa tajiri ya watu. Sawa? Mara kitu ya kwanza wewe utakuwa una nini? Utakuwa una qanaa, una kutosheka. Sawa? Alqanaatu ra'sul ghina. Mtume anasema kukinai ndiyo kichwa, ndiyo capital ya utajiri. Unataka kuwa tajiri bila ya kukinai, wewe ni maskini wa kutupa. Sawa? Maana kitajiri bila ya kukinai, huyu tajiri, huyu ni nani? Huyu ni maskini. Kila ukipata unataka upate zaidi. Kila ukipata unataka upate zaidi. Wewe ni maskini. Wewe hujawa tajiri. Tajiri nani? Tajiri ni yule aliyetosheka. Ndio maana Imam Shafi anasema raaitu alqanaatu ra'su alghina fasirtu biadhyaliha mumtasika fala dha yarani ala babihi wala dha yarani ala babihi sirtu ghaniyan bila dirham. Imam Shafi anasema raaitu alqanaata ra'su alghina, nimeona, nimefanya utafiti yangu, research yangu nimefanya, raaitu alqanaa, nikapata ya kwamba kukinai, kutosheka ndio rasul ghina, ndio kichwa cha utajiri. Ndio research alifanya nani? Imam Shafi. Hii ni utafiti aliyofanya Imam Shafi kwamba katika kutosheka ndiko kunako nini? Ndiko kunako utajiri, kwa sababu kinyume chake bila ya kutosheka hakuna nini? Hakuna utajiri. Basi raaitu alqanaata rasul ghina, alipofanya utafiti hiyo Imam Shafi akapata ya kwamba kukinai ndio kichwa cha utajiri, basi sirtu biadhyaliha mumtasika. Alisema Imam Shafi, nikawa mimi nashikilia shikilia mkia ya nini? Ya qanaa. Kila sehemu ambayo kanaa inakwenda mimi nadandia dandia hapo mkia, sawa? Maana nashikamana na nini? Na kukinai na kutosheka. Fala dha yarani ala babihi. Imam Shafi anasema kwa kuwa mimi nimefanya utafiti ya utajiri, nikaona utajiri ni kukinai, nikawa mimi ni mwenye kushikilia mkia ya nini? Ya kukinai. Basi fala dha yarani ala babihi, hakuna mtu yeyote ananiona mlangoni kwake, eti nakuja kuombaomba, saidia saidia, eti leo sijui sina nini. Hapana, hakuna. Hajawahi Mama Shafi hata siku moja kuonekaniwa ati anaombaomba watu barabarani, sijui njiani, sijui msikitini, sijui majumbani mwao. Wala dha yarani ala babi, wala dha yarani ala babi. Sasa anasema fasirtu ghaniyan bila dirham, nikawa mimi ni tajiri Bila ya kuwa na dirham hata shilingi 1. Watu wanachukulia kwamba huyu jamaa ni tajiri, hatumuone akiombaomba. Sasa ukimwona ukimpatia na kwamba huyu jamaa anazo, huyu jamaa atakuwa ni tajiri. Sirtu ghaniyan bila dirham. Imam Shafi anasema nikawa mimi ni tajiri bila ya kuwa na hela hata senti 5. Ndio nini? Ndio qanaa. Sasa hiyo qanaa inakuja na nini? Inakuja na uchamungu. Bila uchamungu wewe huwezi kupata kukinai. Ndio anasema mwenye shairi kwamba mwenye Tabaraka, fala waraa ladaihi wala wafau wala isghai nahwa al-itti'ab, wala huyo hana kusikiliza, hana kupulikiza nahwa al-ittiyad. Huyo hasikilizi hata mawaidha, hana haja na mawaidha. Fama zuhudu taqiyu, anasema mwenye Tabaraka, basi ucha Mungu haipatikaniwi bihalqi rasi, kwa kunyoa nywele. Hapana, eti kuwa kipara eti wewe ndio mcha Mungu, hapana. Wala fi lubsi athwabin ghaladhi, wala ucha Mungu haiji kwa mtu kuvaa majoho makubwa makubwa, vilemba vikubwa vikubwa, kanzu sijui gani. Hapana, hiyo sio ucha Mungu, hapana. Hatumtambui, hatumjui mcha Mungu kupitia hizo vitu, hapana. Hizo ni maridadi tu ya mavazi. Sasa anaweza akavaa mavazi hayo mtu na akawa ni jambazi katika koti ya Mwenyezi Mungu, akawa ni jambazi sugu. Sasa usijifiche hapo katika nini? Katika mavazi eti ndio ujulikane kwamba wewe ni mcha Mungu. Hapana. Mcha Mungu haiko huko katika nini? Katika mavazi. Walakinna bilhuda qawlan wa fi'lan, lakini ucha Mungu iko wapi? Iko katika uongofu, uongofu ya maneno na vitendo. Wanasemaje mzungu? Action speaks louder than words, sio? Sasa hapo na mwenye Tabaraka anasema uongofu lazima iwe ni maneno pamoja na nini? Pamoja na vitendo. Sawa? Ukizungumzia swala unaonekana katika swala, ukizungumzia swala unaonekana katika swala, ukizungumzia zaka, ukizungumzia sadaka, ukizungumzia khairi za aina mbalimbali, wewe unaonekana uko pale. Huko ndiko kuna nini? Huko ndiko kunako ucha Mungu. Wa idmani takhashu'i, na kudumisha unyenyekevu, kunyenyekea kwa haki ya nani? Kwa haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya Mwenyezi Mungu ni gani? Haki ya Mwenyezi Mungu ni swala, haki ya Mwenyezi Mungu ni saum, haki ya Mwenyezi Mungu ni zaka, haki ya Mwenyezi Mungu ni hija, haki ya Mwenyezi Mungu ni sadaka. Zote zile ambazo tumeamrishwa hizi ni haki ya nani? Ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi dumu katika kutekeleza haki hiyo, ila hali ya wewe unanyenyekea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal a'malu allati tunji wa tunmi, na dumu katika vitendo zile ambazo zinamuokoa mtu, zile vitendo ambazo zinamzidishia mtu ujira. Dumu katika vitendo hizo. Kuwa biwusi walfirari min ashwab, na kimbia mbali sana, kimbia mbali sana na checheche za moto. Unajua checheche za moto na zile zinaruka kote, kimbia mbali sana hizo zitakumaliza. Checheche za moto ni zipi? Ni zile maasi. Unaona, ulevi, uzinzi, sawa, usharati, sawa, dhulma. Hizo ni checheche za nini? Za moto. Kimbia mbali sana kufitini na kuwadakua watu hapa, sawa, kuna kile na kile habari za watu hapa. Wewe unajifanya wewe ndio investigator mkubwa na una nini, unadakua habari za watu ukisambaza huko na ukitafuta nini, ukitafuta viewers katika nini, katika social media. Wewe hizo ni nini? Hizo ni checheche za moto. Ghiba na kuwasengenya sengenya watu. Mwenyezi Mungu anasema wailul likulli humazatin lumaza. Hizo nini? Hizo ni checheche za moto. Sio checheche za moto ya duniani, hapana, ni checheche za moto ya akhera. Ile moto haina maskhara.
Inabambua ngozi. Mvuke ya moto hiyo inabambua ngozi ya uso. Kabla hujapiga tama ya hiyo zakum, ya hiyo usaha iliyotokota, kwanza na ngozi ya uso yako inabambusha. Sasa walfirari minashuwadhi, kimbia mbali sana, kimbia mbali sana na hiyo cheche za moto wa Jahannam, ambayo sio nyingine ni hizo machafu, hizo madhambi, hizo maasi ambayo sisi kila leo tunawazawaza kuzijadidisha. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa khudh billayli hatta an-nafsi wa turud anil 'aynayn mahbub al-ghimad, fa inna al-ghafilina dhawi at-tawali nadha'iru lil-bahaimi fil ghiyab. Kafa bil mar'i 'aran an tarahu min ash-sha'n ar-rafi'i ila inhitati 'ala al-madhmum min fi'lin harisa 'an al-khayrati munqati'a an-nashat. Yushiru bikaffihi amran wa nahya ila al-khuddami min sadri al-bisati. Yara anna al-ma'azif wal-malahi tumakkinu al-jawaz 'ala as-sirat. Laqad khaba ash-shaqi wa dhalla 'ajza wa zala al-qalbu minhu 'ala an-niyati. Idha al-insanu khana an-nasa yawma fama yarjuhu raji lil-hifati. Fala wara'un ladayhi wala wafa'u wala isgha'i nahwa al-itti'adhi. Fama zuhdu at-taqi bihalqi ra'si wala fi lubsi أثواب al-ghilad, walakin bil-huda qawlan wa fi'lan wa idmanu at-takhashshu'i fi al-lahadi wal a'mal allati tunji wa tunmi bu'us wal firar min ash-shawadi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تعلم الحزن إذا شئت سهلا. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك من كل خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلق نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحياتك السلام.
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.